Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada huyu bwana, leo ni siku ya Jumatatu, tunafahamu jinsi ambavyo siku kama hizi bwana waga yuko busy, lakini amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki zake. Zari the Boss Lady amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki zake, na katika kuzungumza huku manake ni ile ile issue ya vita ambayo inaendelea kati yake pamoja na mwanadada kutoka Ghana, Fantana. Unaona bwana, na vile vile tukaona pia Mange Kimambi naye aliweza kuingilia ile vita, naye pia ameweza kujibiwa na Zari the Boss Lady. Lakini pia Diamond Platnumz naye pia naona ameweza kupata dongo lake lingine tena kutoka kwa mwanadada huyu Zari the Boss Lady. Ni mtu ambaye kiukweli anapenda sana haya mambo ya mitandao. Unaona bwana, hasa katika kipindi kama hiki ambacho mitandao imechafuka kweli kweli. Ukipita kila sehemu ni Zari the Boss Lady na Fantana, ni Zari the Boss Lady na Fantana. Sasa Zari kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti picha zake kama tano hivi katika muonekano mzuri, amependeza kweli kweli. Mtoto amewaka, amewakika, kila kitu kiko mahala pake. Alafu tu akaja akasema kwamba it's not my job to be likable, kwamba mimi bwana si kazi yangu kupendwa na watu au kupendeka, si kazi yangu mimi, ni kazi labda ya Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo. Anasema it's my job to be myself, kwamba kazi yangu mimi ni kujitengeneza mwenyewe, and the right people will gravitate, na wale watu ambao ni sahihi katika maisha yangu basi watakuja wenyewe. So kazi yake Zari the Boss Lady anakuambia ni kuhakikisha kwamba anajipenda mwenyewe, anajitengeneza mwenyewe, anakuwa Zari the Boss Lady mwenyewe ambaye yeye mwenyewe anajitaka, then wale watu sahihi basi watakuja wenyewe. So baada ya kusema hivyo, hapa komenti za watu ndo kitu ambacho hapa nataka ni wasogezee. Na Zari the Boss Lady amewajibu watu wote, watu wengi sana, si wote lakini ni wengi sana, ambapo huyu hapa kwanza amesema kwamba anajiita Tifa CP3, anasema Zari the Boss Lady umetuangusha bwana Boss Lady, akaweka emoji ya kucheka. Anasema kwamba tunaumia ni sisi mashabiki zako Zari. Anasema hebu wacha kubishana na watu ambao ni wadogo kiumri kuliko wewe bwana, especially kwa vitu visivyokuwa na msingi. Wewe ni bora kuliko hivyo vitu. Anasema kwamba naomba samahani kwa kuwa nimekuwa straightforward. Maanake anaomba samahani kwa sababu ameenda straight bila kuongea, bila kuzunguka zunguka. Zari akamwambia kwamba, akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mimi hata sikubishana na mtu, mimi hata sikubishana na mtu. Anasema walinichagua kwa umuhimu wangu. Anasema siwezi kubishana na mtoto wa miaka 25 wakati mimi nina miaka 42. Unaona bwana, so huyo ni Zari the Boss Lady. Ujumbe wa kwanza ameweza kujibu hivyo kwamba bwana hawezi kubishana na mtoto kinda mdogo kama yule, alafu yeye ana miaka 42. Anasema kwamba Zari the Boss Lady, tutazidi kukudefend wewe no matter what. Anasema miaka 25 is just a number. Anasema soon kwamba soon watakuja na kuanza kukuomba msamaha. Anasema una miaka 25 lakini wewe una miaka 40, au una miaka kwamba una miaka 25 lakini wewe unaonekana kijana kuliko wao. Wao wanaonekana kama na miaka 70 vile. Kwamba Zari the Boss Lady ana miaka 25, Zari the Boss Lady ana miaka 42, Fantana na miaka 25, lakini Fantana anaonekana mzee kuliko Zari. Fantana anaonekana na miaka 70. Watu ni moto kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hata ana miaka 25, hata angelikuwa na miaka 21 hawezi kuwa na lolote kwa Zari the Boss Lady. Anasema kwamba wewe ni billion times hotter than Mamdomo. Wanamuita Mamdomo. Mamdomo. Anasema kwamba eti hata kama ana miaka 21 lakini Zari the Boss Lady ni hotter, yani ni wa moto kuliko huyo mara billion times. Do huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Zari the Boss Lady Unajua yule mwanamke bwana alikuwa hakuwa kwamba alikosa heshima sana kwa Zari Boss Lady. Hauwezi hata ukamweka Zari Boss Lady na yule katika sehemu moja. Anasema Zari Boss Lady alikuwa na issue zake mwenyewe, lakini huyo mwanamke inavyoonekana ni kwamba alikuwa ana mind sana Zari tokea season 1. Anasema kwamba kwa sababu alidhani kwamba Zari Boss Lady kuwa na watoto wa Diamond Platnumz basi anaweza akampata Diamond Platnumz muda wowote ule, kumbe no, Zari Boss Lady kasha move on na yuko na bwana wake, lakini huyu mwanamke asikii hilo wala hajui hilo. Okay. Yeye akaja akasema kwamba anamwambiaje huyu? Anasema kwamba anamwambia kwamba Fantana anajiona kama amekuweza vile, hebu mpe kubwa moja tu alafu akili mkae sawa. Ili akili mkae vizuri. Ambapo Zari Boss Lady huyu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kidomo chake kinatosha. Da, aisee, huyo ni Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio makosa yako. Sio makosa yako. Anasema kwamba watu wanakuchukia kwa sababu wewe umewazidi vitu vingi sana. Anasema keep doing you. Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba it's a blessing, kwamba ni baraka tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio ndumba, sio uchawi, sio nini, bali ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Noma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwanamke mzuri wewe. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba Team Zari, not kwamba Team Zari not Team Miss on an African show. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo mwenye tashtiti zake. Anasema kwamba anayelinganishwa na vijana wa midomo kilo ya nyama. Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu kwa kuweka emoji ya kucheka sana.